Januari 11 siku ya Jumamosi mwaka 2020, SOUNDCITY MVP Awards zilifanyika huko nchini Nigeria, na kipengele ambacho kilizua mengi kwenye game ya muziki wa hip hop ilikuwa ni Best Hip Hop category, ambacho kwenye hiki kipengele kulikuwa kuna rappers kama Blaqbones kutokea nchini Nigeria, Falz the Bad Guy kutokea nchini Nigeria, Khaligraph Jones kutokea Kenya, Kwesta Dakar kutokea South Africa, Medikal kutokea Ghana, Nyashinski kutokea Kenya, Sarkodie kutokea Ghana, Reminisce kutokea Nigeria, Riky Rick kutokea South Africa na Zakwe kutokea South Africa. Utakumbuka kupitia hiki kipengele rapper Khaligraph Jones alichukua tuzo hii ya Best Hip Hop category kupitia SOUNDCITY MVP Awards, na Blaqbones, rapper kutokea nchini Nigeria ambaye yupo chini ya lebo ya Chocolate City, aliwaponda SOUNDCITY ambao ndo andaaje kwamba wamekosea sana kumpatia rapper Khaligraph Jones tuzo hiyo na kwamba hajastahili kwani sio rapper mkali na hana maajabu yoyote. Alifanya hivyo kwa kujirekodi kipande cha video akiyasema hayo na kisha kukipost kwenye ukurasa wake wa Instagram. And rapper Khaligraph Jones mara baada ya kuzipata taarifa hizo akaamua asikae kimya. Januari 14, rapper Khaligraph Jones akaja na single inaitwa Best Rapper in Nigeria. Hii ilikuwa ni direct diss track kwenda kwa Blaqbones, rapper huyu kutokea nchini Nigeria, na humo ndani akachanika mbaya mbovu akamchana sana huyo rapper kutokea Chocolate City. And Januari 15, siku iliyofuata, mara baada ya kutoka kwa hii diss track ya rapper Khaligraph Jones ambayo ilikuwa na reaction kubwa sana kwenye game la muziki kwa hapa Afrika, na kila mmoja ambaye alikuwa mfahamu rapper Blaqbones ikabidi aanze kumfuatilia na kuanza kumzingatia ni nani na ni kwa nini. Amezichukua dakika kadhaa rapper Khaligraph Jones kuingia studio kurecord bars mahususi tu kwa ajili ya kumdiss rapper huyu. Though asilimia kubwa ya Nigeria walikuwa kimponda sana Khaligraph Jones ni kwa nini anampa airtime msanii huyu kutokea nchini Nigeria ambaye hafahamiki na afanye vizuri kwenye game ya rap na hata kwa hapa East Africa ana umaarufu wote kupitia hit yoyote ambayo ameitoa, but kupitia hii diss track imemfanya Blaqbones kuzingatiwa na mashabiki kutokea maeneo mbalimbali hasa kwa hapa East Africa pia. Hiyo ilikuwa ni Januari 14 and siku iliyofuata Januari 15 Blaqbones akaja na single inaitwa Green Black Green. Hii ilikuwa ni direct diss track ama replay kwenda kwa rapper Khaligraph Jones. Kupitia hizi diss track mbili ya Khaligraph Jones pamoja na Blaqbones, kuna kitu kimoja kikubwa ambacho watu walikigundua hasa mashabiki wa game ya rap, ambapo walisema Best Rapper in Nigeria single kutokea kwa Khaligraph Jones ni aggressive, yani umeweka speed bars afu kamchana mbaya mbovu. Afu Khaligraph Jones mwenyewe kwenye hii track ameonekana kuwa aggressive sana, but upande wa Blaqbones kupitia hii single Green Black Green ni single ambayo kachana tu, hafu lines ambazo amespeed hakuwa aggressive kuonesha kwamba amemchana vibaya sana rapper Khaligraph Jones. Mara baada ya Blaqbones kuachia Green Black Green, rapper Khaligraph Jones huku ndiko ambako alianza kusema masuala ya respect the OG, respect the OG. Mpaka hii leo tunafahamu rapper Khaligraph Jones chochote ambacho wanakiandika ama kukipost kwenye mitandao ya kijamii basi lazima ataweka hii hashtag ya respect the OG. Khaligraph Jones hakuachia diss track yoyote nyingine tena mara hii ya Best Rapper in Nigeria, na ukumbuke kipindi ambacho anaachia hii kazi alisema kwamba anampa masaa 24 Blaqbones kumjibu, na ikitokea hajamjibu basi ataingia tena studio kutoa diss track nyingine kwenda kwa rapper huyo. So ilikuwa hivyo kwa mwaka 2020 na wawili hao walizungumziwa sana na kisha kila mmoja akazishika 50 zake. Sasa kwa sasa Blaqbones, rapper huyu kutokea nchini Nigeria, ametua nchini Kenya ambapo amefika huko kwa ajili ya kufanya media tour kuhusiana na masuala yake kimuziki. Na sasa kuna moja video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii ambayo inamuonesha akishuka kwenye gari na kisha nasikika akimtaja rapper Khaligraph Jones akimwambia kwa sasa hahitaji tena kuingia naye kwa upande wa studio, sio kila mmoja kurecord diss track kumdisi mwenzake. Anachokitaka kwa sasa anamwomba rapper Khaligraph Jones waingie ulingoni kuzichapa. Hiki ndicho ambacho kwa sasa Blaqbones anakitaka toka kwa rapper Khaligraph Jones, wazichape ulingoni, yani kama maboxer hivi. Kuna baadhi ya comments ambazo nimekuwa nikiziona kupitia hii video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye page za udaku wa Kenya. Wameanza kumine Blaqbones inakuwaje anatua nchini Kenya kwa ajili ya shughuli za kimuziki, alafu bado anaanza tena kuleta shombo kwa wasanii wao. Wewe una lipi la kusema juu ya hili? Ni sahihi kwa rapper Blaqbones kuzichapa na rapper Khaligraph Jones kutokea nchini Kenya? Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.
Boy Blaqbones, I'm live here in Kenya, first time in East Africa. Khaligraph Jones, I'm challenging you, fist fight. I don't want music no more. Fist fight.